Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa. Leo ni siku nyingine, utaratibu wetu ni ule ule, tunakutana na watu ambao wana simulizi, visa, mikasa, matukio ambayo mara nyingi sio ya kawaida, nadra sana kukutana nayo, lakini ni vitu ambavyo wamekutana navyo. Vitu hivi huwa ni vichache sana na ni watu wachache ambao huwa wanakutana navyo. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana ambao tunakutana nao, tunazungumza nao, na lengo zaidi tuweze kujua kumbe kuna hivi, kuna hivi na kuna hivi. Leo niko na dadangu hapa ambaye yeye pia stori yake au mkasa wake unahusu sana vitu fulani, kwamba kuna muda alitakiwa kuwa mganga na sasa kwenye kutokujua au kukataa kuwa hivyo kuna vitu vikamtokea, lakini pia huko huko ndani yakaja yakatokea mahusiano na jini. Kwa ni story fulani ambayo ina vitu fulani vindani. Kwa tuko naye hapa na tunazungumza naye. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Ehe, sasa napenda tufahamu kwa sababu kwanza kwa changamoto ambazo umezipitia, kwanza nikupe pole, lakini kila kitu huwa kina namna ambavyo kinaanza. Kwako vilianzaje?
Kwa kwanza mimi nakumbuka nilikuwa mdogo sana. Kama sikosei nilikuwa kwenye darasa la 3 la 4. Nilikuwa na matendo ambayo yalikuwa sio ya kawaida nyumbani.
Matendo gani?
Kwanza nilikuwa na hasira za ajabu kupindukia. Yaani ilikuwa kukushikia kisu kwangu ni kitu cha kawaida sana. Alafu pia nilikuwa kama maroho, yani nilikuwa nasikia kabisa kuna mtu ananiambia jaribu kujiua. Yaani nilikuwa nataka kufanya matukio ambayo sio ya kawaida. Kama ingekuwa hakuna mtu msaidizi pembeni, aidha ningekuwa nimeshafanya. Ila bahati nzuri kwa nikijaribu kuyafanya, anatokea mtu pembeni kwa ajili ya kunisaidia.
Watu wa nyumbani.
Watu wa nyumbani au watu wanaonizunguka. Nakumbuka kwa mara ya kwanza nilikuwa niko na mamangu mdogo, kimasiala masiala tulikuwa tunaongea, tulikuwa tumekaa jikoni, nafsi inaniambia chukua kisu mchome. Kweli ni kimasiala masiala nikachukua kisu nikaanza kumkimbiza. Alikuwa ujue utani, lakini baadaye akaona nimekasirika, macho yamekuwa mekundu, ni mishipa inanitoka ya hasira pasipo sababu yoyote, nikaanza kumkimbiza nje, nalia kabisa nataka nimkamate nimchome kisu. Walikuja majirani wengi sana pale mtaani kunikamata, na nilikuwa nina nguvu sana. Nilikuwa mtoto mdogo lakini nina nguvu ya hivyo. Kwa walikuja watu wengi sana kunishikilia, kuniuliza sababu kwa nini nimeshika kisu, hamna. Ila kwa sababu nilikuwa mtoto mdogo hawakuweza kunichukulia sheria yoyote. Wakanikanya tu, wakaniambia kumshikia mtu kisu ni kosa, ukiendelea kufanya hivi siku nyingine utafanya nini? Utafungwa. Lakini kuuliza tena sababu, walikaa chini kuniuliza hivi ilikuwaje, nikasema mimi sijui, nimesikia tu nataka kumchoma, kwa mtu ananiambia nichukue kisu nimchome. Tukio lingine ambalo nilikuwa nifanyaga la ajabu ilikuwa kwenye msiba wa mjomba wangu. Alifariki kipindi niko darasa la 4. Nilikuwa niko ndani na bibi yangu ambaye ni mama wa huyo mjomba wangu. Nikaa namuuliza hivi mtu akifa inakuwaje? Akifa anaweza akasikia tunachoongea, anaweza akafanya chochote tunachofanya, yaani tukiongea hapa atatusikia, tukifanya chochote vile atatusikia.
Yaani hapo unamuuliza
Namuuliza bibi yangu. Bibi akaniambia inasemekana mtu anaweza kusikia. Hakujua ninachokiuliza namaanisha nini. Ila mimi nilikuwa namuuliza kwa maana nijaribu kujiua nione itakuwaje.
ili wao wasikie.
Ili wao wasikie. Ili mimi nione sasa nitakapokuwa katika ile situation inakuwaje. Je, nitasikia au hivyo. Kwa hiyo kipindi nilivyokuwa namuuliza hivi anakuwaje, yeye ananijibu pasipo kuelewa. Baadaye akaona mtu nimeenda kuchukua kisu kwa ajili ya kufanya majaribio. Akasema wewe inakuwaje? Mbona? Nikasema nataka nione itakuwa. Lakini kwa wakati mimi kuna sauti kabisa naisikia ambayo wenyewe hawasikii, ila kwa sababu nilikuwa mtoto nilikuwa nashindwa kutofautisha. Naona ni vitu vya kawaida kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo nasikia sauti ananiambia chukua kisu jichome uone utasikia na wewe kama yule aliyefariki. Kwa hiyo baadhi ya matukio hayo walishtuka sana, nao wakaninyang'anya. Lakini nilikuwa nafanya, ilikuwa inasemekana kama ni ujinga au ni utoto, lakini dalili ndio zilikuwa zimeanzia hapo.
Hizo zilikuwa ni nini? Yaani wewe kufanya hivyo ilikuwa inaletwa sana na nini? Na kitu gani kilikuwa kinakusukuma ufanye hivyo?
Hizo zilikuwa ni kwa mara kwanza ilikuwa ni sauti tu ambazo nilikuwa nazisikia, ile nilikuja kuzigundua baadaye nimeshakuwa mkubwa. Ndio nilikuja kuambiwa chanzo au tatizo la lile inakuwaje.
Lakini nilikuja kuambiwa baadaye, lakini sio kwa muda ule, nilikuja kujua nimeshakuwa hivi mtu mzima. Ndio nilikuja kuambiwa kwamba nilikuwa ni sehemu tatu. Vilikuwa viko katika uharibifu ya sehemu tatu.
Sehemu tatu.
Yaani uharibifu sehemu zangu tatu. Kwanza ilikuwa kupoteza, pili kuharibu, tatu nashindwa kuweka kwenye lugha ya Kiswahili, ila ngoja tu nielezee hivi. Yaani kwanza ilikuwa mimi kuniangamiza, pili ni mambo yangu yaharibike, tatu nisifanikiwe, na ambayo ilikuwa ni majini ya aina tatu ndio nilikuwa ninayo. Moja ilikuwa ni kama hilo kuharibu, amini kujiua. La pili ilikuwa nisifanikiwe, yenyewe ilikuwa limegonga sana kwenye mambo ya elimu, nitakuja kuelezea baadaye kwenye elimu ilikuwa linafanyaje, na lingine ndio ilikuwa kwenye mahusiano.
Kwa nini vilikuja kwako?
Vilikuwa
Lengo lake lilikuwa ni nini?
lengo lake, kwa mimi binafsi sikujua malengo yao ni nini, ila yote nimekwambia kujua, nimekuja kujua chanzo baadaye. Mara kwanza nilikuwa tunahangaika tu vitoke viniachilie niwe huru, lakini ikasemekana kwamba ni hayo mambo pia ya mizimu yalikuwa yanachangia, kwa sababu alijua kupitia hivyo vitu mimi sitokuja kufanya shughuli zao. Kwa hiyo pia alikuwa kama wameruhusu au wamenipandikiza hivyo vitu vije kufanya uharibifu. Kwa mfano kama kwenye swala la elimu sikutakiwa kusoma, najua nikisoma sitokuja kufanya kazi ya uganga. Msomi huwezi ukamkuta anafanya kazi ya uganga. Kwa hiyo alikuwa anafanya juu chini kukatiza mahusiano kwenye elimu, na pia kwenye hata kuhusu mahusiano ya amini ya mapenzi, walikuwa walishakuja kuniambia kwamba walitakiwa nipate mwanaume watakaotaka wao pangie.
Wakupangie.
Kwa hiyo na yeye alikuwa pale kwa ajili ya kuniharibia mahusiano. Mwisho wa siku nikate tamaa kabisa, niseme tena mimi basi waniletee sasa wanaomtaka wao. Na ilifika kipindi walinitamkia kabisa tuna wa kwetu atakuja.
Walitamkaje? Yaani ulipata taarifa au wanakuja hivi?
Nilipata taarifa
Taarifa unazipataje?
nilipata kwanza kwa ule mtu ambaye alikuwa nimeenda kama mganga, lakini pia hata wenyewe pia walinitamkia kama walivyokuwa wanatamka kwenye mambo mengine.
Nani alikuwa amekupeleka kwa huyo mtu?
Yaani kwa hiyo mtu nilienda mara kwanza nilienda mwenyewe
Jipeleka mwenyewe?
kwa huyo mganga. Kwa mganga kwa kweli sijaenda kwa mganga mmoja. Yaani kwa sababu mganga ni process, nimeenda waganga wengi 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 wengi. Ila huyo wa mwisho ndo alikuwa anaonekana ananiweza. Maana wengine nilikuwa nikienda wananiambia wako chini yangu. Wananiambia kwamba vitu vyangu ni vikali sana. Kwa kama ni vikali sana wanashindwa kuvimudu, au mwingine hata anajaribu kufanya hivyo lakini vinakuwa haviweka tayari, hafanyi chochote kinachofaa kunisaidia. Na mwisho wa siku sioni dalili yote ya mafanikio, baadaye anakuja kuniambia kwamba una mizimu mikali sana. Kwa hiyo katika kuzunguka zunguka wale mmoja baada ya mwingine, mganga mmoja ndo akaniambia kuna mmoja yeye kazi yake ni kupambana na mizimu. Maana kuna mganga wa aina mbili. Kuna mganga anayetibu kupitia majini na kuna mganga anayetibu kupitia mizimu. Sasa wenye mizimu ndo wanakuwa wenye nguvu zaidi. Wa majini unajua mpaka wapandishe kidogo ndo mambo yaende. Ila wa mizimu anaweza kukaa na wewe hapa, unaongea naye tu akakusoma mpaka humo ndani akajua unawaza nini, unataka nini, kama unamdanganya hivyo. Wanakuwa kidogo wana power. Kwa hiyo mganga mmoja hapo niloenda ndo akanielekeza. Akaniambia nenda sehemu fulani, utakutana na mtu aina fulani, yeye ndo waga anashiriki katika kutibu mizimu. Kwa mtu ataloshindikana hata mizimu yake iwe mikali kiasi gani, yeye ndo waga anashiriki. Na yeye ndo alifika hadi hatua ya mwisho mpaka nilipofikia sasa hivi, yeye ndo alikuwa wa mwisho, ndo niligota pale, sijai kwenda kwa mtu mwingine tena. So katika swala nikwambia hapo nilivyokuwa mdogo, kwanza ilinipelekea kwenye swala la elimu. Nianze kusema kwenye swala la elimu kwanza, maana nimekwambia ilikuwa aina tatu. Kwenye wa elimu sasa, kwenye elimu toka niko mdogo, kwanza nilikuwa najikuta sitaki shule. Kukataa shule sio kwamba nilikuwa nakataa shule kwenda shule, hamna. Nilikuwa najikuta napata matukio au makesi ambao utakuta ni kesi ambacho hata angefanya mtu mwingine ni kitu cha kuongea na mwalimu kumaliza, lakini mimi ilikuwa inanipelekea mpaka kutaka kufukuzwa shule. Na hata nikikwambia matokeo yangu ya shuleni ni matokeo nafanyaga miujiza, sijai kufeli, lakini matokeo ambayo nafanyaga miujiza kipindi cha mitihani ya mwisho. Mitihani ya ndani nilikuwa mtu ninayefanya vibaya kupitiliza, kiasi kwamba hadi nilikuwa najikatia tamaa. Yaani nyumbani naonekana sina uwezo darasani.
Mitihani yangu nafanya vibaya, kwenye kesi za kijingajinga unanikuta hivyo. Either nimesingiziwa au nimefanya kweli, lakini utanikuta.
Huwezi kukosa.
Siwezi kukosa. Hivyo. Kwenye matokeo mitihani ya ndani siko vizuri. Yaani nilikuwa nafanya vibaya. Hiyo nimezungumzia shule ya msingi sababu pale siwezi kuzungumzia sana sababu nilikuwa bado siko katika utambuzi. Nilikuwa najua ni michezo na utoto, michezo nimeendekeza sana, kwa hiyo bado nilikuwa sijajitambua. Lakini cha kushangaza katika wanafunzi waliofaulu shule ya kipaji darasa la 7 nilikuwemo. Hivyo kwa enzi hizo nadhani Jangwani ilikuwa ni shule nzuri sana. Na ndio shule nilikuwa nimefaulu, tulienda Jangwani, wengine wote walipelekwa shule za kata. Kwa hata matokeo yangu babangu alishangaa, matokeo ya miujiza. Sasa shida ilikuja kuanza sekondari. Nadhani pande kidogo nilikuwa nishaanza kupata utambuzi. Na yenyewe mara kwanza nimeingia shuleni nilikuwa kama hivyo, sielewi. Mwalimu akienda sana kama ananipigia kelele. Anaingia mpaka anatoka, ukiniambia kaongea neno gani mimi sijui. Ukiniambia kafundisha nini sifahamu. Mitihani ya ndani nafanya vyovyote. Kwanza nilikuwa hata ile mood ya kushika daftari kusoma sina. Nasoma kipindi cha mitihani na ambao kusoma kwangu mitihani ambayo ndani nimekwambia sifanyagi vizuri. Kipindi niko form 2 nilianza tabia moja ya kuanza kuona matukio. Nakumbuka ilikuwa 2010. Ndio kwa mara ya kwanza nikaanza sasa kuona matukio.
Yakaanza kuonekana.
2010 ilikuwa ni siku moja nimetoka prepo, maana babangu hakutaka kunipeleka kule sababu nilikuwa nilikuwa mtundu mtundu shule ya msingi. Kwa hiyo babangu aliamua nipeleke bodi. Alinipeleka siku Jangwani nilisoma ndani ya mwezi mmoja, akanipeleka shule ya kulipia bodi. Kwa hiyo tulikuwa tumetoka prepo, nakumbuka hiyo jioni, ilikuwa usiku kama mida saa 3 saa 4. Si unajua ilikuwa ni swala dogo tu, ilikuwa ni swala la sabuni, kama nakumbuka ni swala la sabuni. Nilikuwa na sabuni ambayo naogea nilikuwa kwenye soap dish na kwenye nyingine ambayo sijazifungua. Sasa kuna mwenzangu nilikuwa na share naye chumba. Baada ya kutumia ile soap dish akaenda kufungua sabuni mpya. Kwa hiyo kitendo nilikasirika, nilikuwa na hasira kali sana. Nilikasirika. Nikasema kwa nini umefungua sabuni mpya wakati sabuni nyingine hapa? Ni uharibifu. Kwa hiyo jinsi ya kumface, nilimface kwa hasira sana. Nilimfokea kiasi kwamba hadi aliogopa kulala bweni ile akaenda kulala bweni lingine. Lakini nilichukua attention sana mule bwenini na yeye akashindwa kuvumilia, kwa hiyo kawa tumegombana kwa kurushana maneno. Kwa hiyo matroni zile kelele alizozisikia, mimi nikakimbilia kulala. Sikutaka hata kwenda kuhojiwa sababu ni nini. Na yule mwenzangu akahama akaenda kulala bweni lingine. Sasa usiku nimelala, nilikuwa nimelala msichana mmoja mwingine na simtomtaja jina. Baada yule kuondoka nikamuita msichana mwingine tuje tulale naye. Sasa yule msichana nilikuwa nimelala naye samahani kidogo sitomtaja jina kwa sababu ya tukio, alikuwa na tatizo la kukojoa kitandani. Hivyo la kukojoa kitandani.
Alikuwa na tatizo?
Sasa usiku nimelala and hilo tatizo na mimi nishakuwa nalo huko kuanzia primary kurudi nyuma huko nishakuwa nalo. Kwa hiyo kipindi nimelala naye kuna sauti ikaja ikaniambia, kwa ni sauti ya mwanamke. Akaniambia leo umegombana na mwenzio. Umeleta fujo bwenini. Kesho asubuhi ikifika matroni wako atakuita. Akikuita, sababu ya kwanza atakuuliza kwa nini jana ulipiga kelele usiku, umeleta fujo. Lengo la kukuita vile haja kupea adhabu. Ila atakavyokuuliza mwelekeze, mjibu hivi, yani ananipa mfumo maneno ya kupangilia. Ukimjibu hivi hato kukasirikia, atakuacha. Wakati ananielezea hivyo naona picha ninavyoenda, naona hadi matroni huyo asubuhi atakuwa amevaaje, najiona mimi nimeenda asubuhi nitakuwa nimevaaje. Kwa wakati ananielekea hivyo mimi nakuwa naonyesha kama video jinsi tukio la mbele lilivyo ninavyoenda. Alafu akaniambia kitu kingine, wewe lala naye ana tatizo la kukojoa kitandani. Kwa hiyo baadaye utakapoenda darasani matroni tena atakuita, atakuuliza kuhusu godoro kutoa nje. Atakuhoji wewe sababu ndio mwenyewe kitanda. Umeona? Akikuuliza muelezee hivi na hivi na hivi. Hilo nalo litakuja kuleta shida, lakini ukimjibu hivi litakuwa sawa. Ilikuwa ni ndoto, alafu ndio kwa mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilijua tu lile wenge la usiku kwa ajili ya kugombana na ile pressure ya kuitwa, ndio maana nimeota hivyo, sikuwekea maanani. Lakini cha kushangaza nguo nilizoota ndio nguo nilizovaa siku hiyo. Sikujua nimevaaje, sikujijua, lakini nijikuta ndo nimezichagua nikazivaa ndani ya hiyo siku. Baadaye nashangaa mwenzangu anakuja kunifuata ananiambia Matoni anakuita. Wakati Matoni ananiita sikuweka wazo kwamba nina ndoto nimeota, nimeambiwa Matoni ataniita, hamna.
Ila mimi nilienda tu. Wakati naenda matron anazidi kuniuliza maswali, najikuta mbona maswali ni yale yale. Akili ya kwanza nikasema au mimi nishai kuishigi maisha ya nyuma, mbona matukio kama yanajirudia? Hii tukio mimi nishai kulifanyaga. Na yani akili inaniambia nishai kulifanya. Sasa nikiangalia Alafu katika kujibu nikajikuta ninavyojibu ni vile vile. Sio kama nilipanga, nilijikuta ninajibu automatically kama nilivyo. Nikasema jamani, mbona hata katika kujibu nishai kujibu hivi, kuna mtu ashai kuniuliza hivi nikajibu. Ndo akili kuja kushtuka, niliota kuja kuangalia nguo alizovaa matron, nguo nilizovaa mimi, nilijikuta tu nimezivaa pasipo mtoto kuniambia. Nikasema ha, niliota. Hiyo siku nitoka hapo naenda kutafuta simu kwa mwalimu haraka kumpigia simu babangu. Babangu mimi ndio kipenzi changu kwa kweli. Chochote ninachokifanya, hata nifanye ugomvi, nifanye nini, baba. Kwa hiyo nikampigia simu babangu, baba, leo nimeota ndoto 1 2 3 imetokea kama ilivyo. Hadi maneno, yani hadi nguo nimejikuta tu nimevaa vile vile. Sasa babangu hilo tukio waga kumbe alikuwa anayafahamu.
Hayo mambo.
Alikuwa anajua. Alikuwa anajua kwa sababu hata mwenyewe ni kapitia, yani naye ni mtu wa kuona tukio. Anaweza kukwambia leo kazi usiende. Yeye alikuwa anayajua. Kwa alikuwa anajua, alikuwa anajua ni ya kwake peke yake. Hakujua kama kuna mtoto mmoja akashachukua tayari. Kwa kitendo cha kumwambia vile hakushtuka sana, akasema ah, hivyo ni vya kawaida, hata mimi waga naotaga naambiwaga hivyo. Kwa alivyosema hivyo nikasema ah, kumbe ni vya kawaida, kwa hiyo sikushtuka. Cha kushangaza baadaye tena niko darasani naitwa tena.
Godoro vipi?
Godoro naitwa. Hiyo tena nikaitwa. Alafu mdao nilikundoto nilikumbuka mpaka pale nilipoitwa na matron. Baadaye tena matron ndiye anavoniita kuhusu godoro, nikakumbuka iliendelea hadi huku nilipaota. Kwa hiyo nikakuta tena tukio nimelifanya kama lilivyo, nikajibu tena vile vile. Kwa hiyo nikaa kama siku yangu imeokolewa kwa lugha nyingine. Sasa baada ya hapo nikajiona kumbe mimi naweza nikaota kitu baadaye kikafanya nini? Kikatokea. Ilikuwa ni form 2, nakumbuka nilifanya mtihani, matokeo tena yakawa mazuri. Ya ajabu, nilifaulu vizuri kwa akili nilizokuwa nazo, lakini nilipata wastani wa B kwa matokeo ya taifa. Kwa baba alishangaa tena, nakumbuka alipiga simu hadi kwa wahasibu kuuliza ni yeye au matokeo yamekosewa. Kwa hiyo nilikuwa kama yani matokeo mimi nilikuwa nafanyaga hivyo.
Walikuwa wanakujua uwezo wako.
Matukio ya mwishoni, hii kipindi cha mwisho. Kipindi niko form 2, tupo likizo sasa. Nipo nyumbani. Nikarudi form 3 kwa mara ya kwanza. Kulikuwa kuna mwalimu mmoja alikuwa ananipendaga sana huyo mwalimu.
Anakupendaje?
Yaani alikuwa ananipenda kama mwanafunzi, alikuwa anapenda kunitania. Akiingia darasani lazima ataka kwenye swali, lazima atanipoint, kunitania hivyo. Kwa hiyo mpaka ikafikia wanafunzi kunitaga yule baba yangu. Umeona? Sasa cha kushangaza kuna likizo moja tulikuwa tumeendaga kurudi, nikasikiaga tukio kwa shule yetu kulikuwa na mambo ya talent. Nikasikia kwamba kuna mwanafunzi mmoja aligombana na huyo mwalimu akampiga ngumi mpaka jicho likavimba.
Jicho la mwalimu.
Jicho la mwalimu lilivimba kwa sababu mambo ya talent mle, na ndio ilikuwa siku yake ya kusimamia siku ya talent. Kwa hiyo watu yule niko nyumbani wakanipa taarifa, babako kapigwa, babako kapigwa, mwalimu babako kapigwa mpaka jicho hivyo.
Babako mwalimu.
Mimi nikasema kwa sababu ananitaniaga, nikasema nikifika na mimi nitafanya nini? Nitamtania. Pili narudi shule, nakumbuka nilikuwa pia ni Montres. Narudi shule wiki ya kwanza, nimefika kama jana asubuhi, nimeingia darasani. Yule mwalimu aliingia. Kuingia kweli nikaona jicho ndio lilikuwa linaelekea kupoa poa hivi. Kuona nikasema nicheke pale pale, lakini nikajizuia. Cha kushangaza mwalimu aliingia kwa hasira. Cha kwanza kabisa alitaga viongozi wote wa darasa. Akawaita nikiwemo, kwa sababu hata kama nimechelewa ni wa kike ndio tulikuwa wakiwemo wawili, wa kike mmoja ambaye ni mimi. Kuna kazi alitoaga haijakusanywa. Nikamwambia mwalimu mimi sikuwepo, ndio kwanza nimekuja kwa labda wenzangu, lakini mwalimu hakunielewa, nipiga kwa hasira sana. Nikashangaa why mwalimu kanikasirikia, kanipiga na sio kawaida. Nikarudi kukaa. Baadaye akasema wasiofanya kazi yangu tena wafanye nini? Watoke. Kumbuka nilikuwa sipo. Kwa hiyo tena nikakuta kwenye ile kundi tena nipo. Yaani kwamba kwenye matukio mimi nilikuwa sikosi. Nikatoka. Nikamwambia mwalimu mimi sikuwepo. Mwalimu akanipiga sana. Sasa nikasema mbona nimekuwa kama naniliu, umeona? Sasa kanipiga, lakini baadaye nikawa nikimwangalia usoni, kwa kweli nisidanganye, siku nilicheka. Kucheka, mwalimu alinifukuza darasani. Kunifukuza darasani akanitoa kabisa kwenye kipindi chake. Muda break Wakati narudi nikashangaa naitwa na mkuu wa shule. Kutoka mkuu wa shule naingia ndani ofisini nakuta deputy master, yaani walimu wote wa juu wapo ofisini, nina kesi kubwa. Nikashangaa kesi? Kesi kubwa na kiume yule mwalimu yupo. Kesi ni kwamba mwalimu nimemwambia ndio maana umepigwa ngumi.
Umemtamkia.
Tamkia. Nikasema mimi nimemtamkia mwalimu ndio maana amepigwa ngumi. Ikawa inasemekana kuna mwanafunzi amesema nilitamka hivyo lakini hawakutaka kumtaja. Hapo ndo mambo sasa yameanza sasa. Hii kesi. Mimi mwalimu nimemwambia amepigwa ngumi. Nikasema kweli kuna muda nilijaribu kucheka. Kama hiyo ni kosa, kweli nimetenda kosa. Lakini kwenye swala kumtamkia mwalimu ndio maana umepigwa ngumi, sijawahi kufanya hicho kitu. Lakini walimu walikaa wakaniambia tunakufukuza, tunarudi nyumbani. Tutakupa, ilikuwa ni suspension. Na katika nilipanic kwa sababu nilikuwa sijawahi kurudishwa nyumbani kwa taarifa.
Baada ya kupewa taarifa.
Huwezi amini ile sauti ikaniambia wamekufanyia hivyo kachukua vidonge unywe. Ile roho ile ilikuwa inaniambia kipindi kile sasa ikarudi tena. Ikaniambia wamekutamkia unafukuzwa shule. Nenda bwenini kachukue vidonge unywe. Akanielekeza hadi vilipo. Nikaenda bwenini kwa mwenzangu, vidonge vyake vya mwenzangu vya kutumia vya dozi, fata nikavichukua na vya kwangu mwenyewe nilikuwa kipindi kile nimeshaanza kusumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, nikavichukua nikaanza kunywa. Wakati huo wananitafuta kwa sababu ilikuwa ukipewa adhabu kama hiyo unatakiwa uitwe assembly kwa ajili ya matangazo. Wananitafuta, wanaenda kuja kutafuta bwenini, mwingine ananikuta naendelea kuvichambua vingine kutoka kwenye makaratasi niendelee kunywa, ndio kunidaka kupiga mayowe. Anakunywa dawa, anakunywa dawa. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio la kujaribu tena kujiua kwa mara nyingine, kwa mara ya tatu kama sikosei. Kuna mwalimu mmoja akaniita akaniuliza tatizo ni nini? Nikamwambia mimi kuna mtu tu ananiambiaga nijue. Simuonage. Ulijuaje kama mwenzako pale ndo anaficha dawa? Nikasema nimeelekezwa. Nani kakuelekeza? Sijui. Umemuona? Sijamuona. Ila akaniambia nikifika bwenini sehemu fulani nikiangalia nitaviona. Umeisha kumuona huyo mtu? Simuone. Mama akaniambia huyo mtoto huyo akili zake huyo. Hakunielewa, naona kama anaongea mauzauza. Umeona? Kwa kweli nirudi nyumbani. Nirudi nyumbani lakini chini ya uangalifu mkubwa sana. Kwa sababu alikuwa anajua naweza kafika nyumbani njiani nikafanya tukio lingine. Nimerudi peleka mpaka nyumbani kama adhabu yangu.
Kupeleka sasa.
Nimefika nyumbani, bahati nzuri hawakumwambia baba swala la kujaribu kujiua, ilikuwa ni siri ya shule na mimi. Ile jambo wakaamua tu kulificha. Maana ni jambo kwanza la fedheha. Kwa wazazi wangu hawakuambiwa. Nilifika nyumbani, babangu alipaniki kidogo kwa sababu alijua kumcheka mwalimu, sasa umemcheka inakuwaje? Nikamwambia baba mimi sijalitamka lakini nashangaa tu. Akaniambia basi kwa sababu ni adhabu yako, kaa uitumikie. Umeona hivyo. Lakini alikasirika, alimpigia hadi simu mwenye mkuu wa shule. Mkuu wa shule baadaye akasema mtakuwa mfanye uchunguzi kabla ya mambo hivyo. Baadaye mkuu wa shule akasema itabidi arudi, akasema acha tu amalizie tu adhabu yake. Sasa cha kushangaza ilikuwa adhabu ya wiki 2, nikakaa hadi wiki ya 3. Nikamwambia baba nimepewa adhabu ya wiki 2 tu, mbona hunipeleki shule? Baba akaniambia mimi sina muda wa kupeleka, walokuleta wakufuate. Umeona? Nikasema sasa baba huyu si ndo nitafukuzwa mimi kabisa. Nikavuta tena wiki nyingine. Kumbuka ni adhabu. Baba nipeleke shule, baba akaniambia sikupeleki, walokuleta wakufuate. Siku hiyo nakumbuka tena nimelala usiku, sauti ikaja. Kaniambia wewe nenda. Hakuna hata kuuliza kwa nini umechelewa. Hakuna kuandika barua, maana ilikuwa ukifika unaandika barua kwamba umerudi, wala hakuna hata kuhoji. Wewe utafika utaendelea kusoma kama watu wengine, utaendelea na maisha yako. Asubuhi nikaamka nikamwambia baba naomba nauli niondoke niende Morogoro, kwa sababu nilikuwa Dar nasomea Morogoro. Naomba nauli nipande basi. Akaniambia unaenda mwenyewe? Nikamwambia naenda. Sababu sinakumbuka nishakutaga kule nikaambiwaga nikaona vitu vimeweka out, kwa hiyo nikaamini hata ninavyoota hapa ni ya kweli. Kwa nilikuwa nishaanza kuziamini kweli.
Sasa ndo ukaanza kuziamini
Kwa hiyo akanipa nauli kweli, nikasafiri nienda hadi kwa shangazi yangu. Nilifikia kwa shangazi yangu anakaa Kionda pale. Nimefika na yeye nikajaribu kuweza kumwambia anipeleke. Shangazi akasema sasa mimi nitakupelekaje sijui nini nini. Nikamwambia nipeleke tu, wewe ushanifikisha tu pale getini ugeuza. Wala usiende ofisini, usiende wapi. Kweli shangazi alifika getini akaniacha, yeye akaondoka. Mimi nikafika getini, cha kushangaza nikakutana na mkuu wa shule akaniambia, "Ah, umerudi? Fulani umerudi." Mimi nitakiwa nirudi pale niitwe ofisini niulizwe, kwa sababu nilikuwa nimetoka kwa kesi, lazima nirudi tena wanioji, umekurudi umejirekebisha hivyo.
Huwezi amini sikuandika barua kweli, sikuulizwa chochote, na mpaka ile shule nilikuja nilihama niko vizuri. Hiyo kesi haikufuata kama nilivyoambiwa. Umeona? Basi kitu ambacho changamoto hapo kwenye hiyo shule kabla sijahama, nilikuwa na tabia nikienda napokelewa sehemu, mara kwanza nakuwa kama naogopwa, nakuwa mkali kiasi kwamba kuanzia wanafunzi watu wanaonizunguka wanakuwa ni mtu wa ajabu, yaani nakuwa sina marafiki. Yaani hata rafiki nakuwa nao wanakuwa na mimi kwa uoga. Yaani sina rafiki yule wa kukaa kusema wasijue dakika mbili tukikaa naye anakugeuka. Lakini utakuta baadaye kile kitu kinabadilika tena kinakuwa kama upendo. Ndio hicho kitu ambacho nime experience. Sasa ile shule sababu ile tukio bangu akaniambia siwezi kusomesha tena hapo, uhame. Nikahama. Nikahama shule nyingine ipo Pwani huko St. Matthew. Ndio nilihamia. Kule napo tukio tena likaja.
Tukio gani?
Kitendo tu cha kuhamia kesi, yani kwa mimi kwa mtu wa kufanywa makesi ambayo anaweza kupelekea mimi kufukuzwa shule. Ilikuwa niko bwenini kwa mara ya kwanza, ni miezi ya kwanza tu, hata mwezi wa pili sijafikisha toka nihamie. Ilikuwa shule yetu ilikuwa hairuhusu wasichana kupaka paka mapoda poda manini nini, ilikuwa hairuhusiwi.
Kujiremba.
Lemba na hata maperfume ilikuwa hairuhusiwi. Sasa kuna mwanafunzi mmoja alikuwa amekamatwa anajilemba. Anajilemba, cha kushangaza na mwanafunzi akanitaja mimi. Akaweza
Utajaje wewe kwenye kesi yake?
vipodozi vyake mimi ndo nampa.
Ah, vikuwa vyako.
Havikuwa vyangu, lakini akataja kwamba mimi ndo nampatia. Matron akaja kunifuata bwenini kuniuliza kwa nini nipe kwanza vipodozi. Nikamwambia twende kanikague kwenye begi yangu, sina chochote mimi. Inakuwaje? Leta useme ukweli, kuangalia hamna kitu. Sema upo vificha. Sina. Wakajua bado ni utukutu tu, kuna sehemu nimeficha. Cha kushangaza yule matron, niseme tu kweli hapa, nilifanya tukio moja ambalo matron alijaribu kunipiga, nilimpiga vibao matron vitatu mfululizo. Sio kwamba nilipanga kumpiga, nilijikuta tu nashikwa na hasira, nilimpiga vibao kama mtoto, kama mdogo wangu. Alafu kwa ujasiri nilikuwa na tabia kwamba kasirika macho yanakuwa mekundu, mishipa inakakamaa. Nikamwambia ukijaribu kunirudishia, kama unataka kunirudishia kachukue fimbo unichape. Usinipige kibao, maana kwa kuna enga enga anataka kushika kunipiga, naomba usinipige na enga. Lakini cha kushangaza matron akanitii. Na alikuwa na wanafunzi wote wamenizunguka pale ile eneo, maana ilikuwa ni bwenini, kwa wanafunzi wote walikuwa hawajaenda darasani wamekaa kama wanaona sasa kama sinema. Matron aliongea kwa hasira. Akaniambia, "Yaani umenipiga, tuone kama utafanikiwa." Nikamwambia naomba ukae hapa mpaka matokeo yangu ya mwisho yatakavyotoka, ushuhudie mafanikio yangu.
Ukamtamkia.
Nikamtamkia na nikamwambia sasa wewe ndo hutokaa kazini. So ananiambia mimi sitofanikiwa, wewe ndo utofanikiwa, utaondoka utaniacha. Nilitamka tu hivyo. Nilikuwa tunaongea mpaka wanafunzi wakasema huyu mgeni, maana nilikuwa mgeni, huyu mgeni ni jasiri. Alafu nilikuwa moja nikitoka pale, nikishasha zikishaisha, ni mtu mmoja mpole. Utashangaa. Kwa watu akisema ndio yule pale, kuna watu mpaka nimemaliza nao wanasemaga ile tukio ulisingiziwa, sio wewe. Inakuwa mpole wa ajabu, yaani mpole wa viwango vya chini, mpole sana. Lakini nikikasirika nakuwa tena mtu mwingine.
Unabadilika.
Badilika. Ile kesi ilikaushwa kule kule chini, kupelekwa sehemu za juu, ilishia mule mule bwenini. Kwa sababu matron alikuwa nigombana naye, alikuwa matron wa bweni lingine. Kwa matron wa bweni langu alilimaliza, akasema hata hivyo umeingilia ni bweni langu, hii kesi itakiwa chini yangu, wewe huko hapakuhusu. Kwa hiyo kama kunitetea, ile kesi ikaisha. Ndani ya mwezi mmoja baadaye nakumbuka tumeenda likizo ya wiki moja, wakati narudi nakumbuka nilikuwa nimevaa vile vikacha kama unavikumbuka vile mpira vya Vodacom sijui vinini hivi vya mpira vile. Wakati narudi nilikutana na huyo matron yule yule niligombana naye kipindi kile, akaanza kunivuta. Sio mpira unavuta hivi unauma. Akaniambia kwa nini umevaa hii? Nikamwambia ni kosa. Shule nilotoka hiyo mara kwanza kwa kweli wakati tuko free. Kuvaa hivyo ni kawaida. Kwa hiyo nikasema kwani hadi hivi nakatazwa? Umeona? Akanambia vua. Siku nakumbuka tena nishampigaga vibao kwa bado ana hasira na mimi. Akanambia vua. Kwa sababu nikasema ni matron, nikavua nikatupa. Cha kushangaza akawa ananivua nguo, yani ananinyanyua sketi juu kuniacha uchi.
Yeye.
Yeye. Nikasema sasa matron. Nikaa nakimbia, nikakimbia getini, maana bweni letu alikuwa ni fence. Kwa hiyo nikakimbia fence ya mabweni. Akanifuata. Nikamwambia matron, nimeshavua. Kwa nini sasa unaendelea kunifuata? Kwa nini sijui nini? Alivyoongea hivyo.
Zikapanda hasira. Sasa bahati mbaya, niseme bahati mbaya kwangu sivifurahi vile vitu. Vilikuwa vikipanda, wewe hata kama ni bouncer kiasi gani uchomoi.
Kuna power ya ajabu.
Na nguvu ya ajabu za mikono. Kwa ile kitendo cha kuongea vile, nakumbuka nilimnyanyua macho, nilikuwa mdogo. Yule macho nilikuwa ni mdada mtu mzima. Lakini nilimnyanyua, nilimshika kwenye shingo, nilimnyanyua, nikamvuta. Nilipokuja kumwachia, nilimwachia hatua ya mbali sana, alienda kudondokea hiki. Alidondokea ni mbali, sio hapa na hapo. Kule.
Yaani kama ulimnyanyua ukamrusha.
Ninyanyua nikamrusha. Umeona? Alafu nilikuwa na tabia ya kufuga kucha, kwa nikamwachia kwanza damu kwenye shingo, na yeye pia alienda alidondokea hiki. Kiasi kwamba watoto waliamaki. Nilikuwa kadogo. Alafu kitu nilichokifanya yani na yeye ukimwona ndani, kila mtu kushangaa nilimrusha.
Kiendani na wewe.
Alafu nikamwambia ukinisogelea nitakuua. Watu naliogopa hata kunisogelea. Nilimwambia ukinisogelea, natetemeka kabisa mwili mzima, naambia ukinisogelea nitakuua. Nikaondoka kwa hasira. Maana nikajua mimi nikikaa na hasira hivi naweza kufanya kitu cha ajabu. Mato ni ule mshtuko, aliinuka mpaka humu kuna muuma. Mimi nikajua mambo yameisha kama kipindi kile alivyoisha. Jumatatu nashangaa naitwa ofisini, ilikuwa ni siku ya weekend.
Wewe unaitwa
Naitwa ofisini. Mamangu alishaitwa, yuko ofisini. Kesi ishapelekwa ofisini muda mrefu, ishadiskasiwa, mimi sijui. Naitwa ofisini, naambiwa nina kosa la kumpiga matron. Inatakiwa nirudishwe nyumbani.
adhabu.
Adhabu. Sababu nikaelezea ni kweli nilionewa, ila sasa reaction yangu ndio ilikuwa kwa mwanafunzi haikutakiwa. Umeona?
Ulikuwa unajaribu kuelezea kwamba hiyo kuna kitu fulani kinakutokea ambacho sio wewe. Ulikuwa unajaribu kuelezea hivyo? Ulikuwa unajaribu kuaminisha kwamba sio mimi yule, kuna vitu fulani.
Hapana, kwa kweli. Kwa kweli hata mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwa najisema mimi ndio nina nguvu, nimezaliwa nina nguvu. Nilikuwa sijajitambua.
Hujui.
Kwa hiyo nilikuwa najiona ni mimi. Kwa hata pale kukuambia tu kwamba ni mtu mwingine, najisema kabisa ndivyo nilivyo. Kwa hata wenzangu naambiaga mimi sijui kwa nini nina nguvu za kwenye mikono. Yaani kwamba nikitaka hata kugombana na wewe, na sio kwamba hapo nilikuwa sijui kupigana. Mimi nina historia ya kupigana kwamba yawe mwanamke au mwanaume, wewe uko chini yangu. Hata wewe mama, nishapiga hadi na mama mtu mzima. Anayemzidi mama yangu. Ni kama mtoto kwangu nilivyomfanya. Kwa hiyo nilikuwa nishajiaminisha kwamba ni kama zawadi nilopewa. Ndio nilikuwa naamini hivyo kwamba nina nguvu nilipewa, nimezaliwaga hivyo.
Ulikuwa unaifurahia hiyo nguvu kipindi hiko?
Kwanza ilikuwa inakuja kwa kipindi kile nilikuwa sioni madhara.
Ulikuwa unaifurahia kipindi hiko?
Yaani kwa kweli nilikuwa naona kawaida. Yaani nilikuwa sijuti kwa sababu mara nyingi uzuri wangu nilikuwa sio mgomvi. Ila ukinichokoza ndo tatizo. Ila nilikuwa sinaga tabia ya kumfuata mtu from nowhere tu nikampiga. Nilikuwa sio mgomvi. Kwa hiyo mara nyingi sema ndio nilikuwa sipendi kuonewa. Kwa hiyo utakuta mtu akinifuata kwa sababu umenichokoza wewe, siwezi nikaona ile nguvu ni mbaya. Kwa sababu naona si umenichokoza. Kwa hiyo naona ninachokutendea, naona nimekutendea haki yako. Kwa hata matone hizo vurugu vurugu naona kabisa ni haki yake. Maana nilimtii lakini bado Niliitwa ofisini wakaniambia tena unahitajika kurudi nyumbani kwa kosa ulilofanya. Na zenyewe tena yupo mama kashaelezewa.
Hapo mama yupo?
Mama sasa kosa la kwanza la shule ni nyingine alijua nimeonewa. Sasa ile akasema sasa hii ni mara pili, wewe ni tabia yako hii. Kwa nini kila shule ukienda unataka urudishwe nyumbani? Nikamwambia mama uwezo ukanielewa, lakini ukweli ndio huo. Sema tu katika kubishi kuna niliu matu labda nimemzidi tu nguvu, lakini hata mimi pia amenikosea. Kitu kingine kilichokuwa kinanipa ushahidi ni zile kucha nilizomwachia kushingoni. Kwa mama kile kitu itabidi tu anibebe hivyo hivyo anipeleke tu nyumbani. Pia niko nyumbani nimetumikia adhabu,
Ilikuwa ya muda gani?
ilikuwa na wiki mbili. Kama kawaida niko nyumbani, wakaniambia yule mtu tunamtoa.
Wale watu wako.
Tunamtoa. Maana nilikuwa nasema sasa mtu mwenyewe mimi ananisumbua sumbua ile kulalamika lalamika. Yaani nikitokea tu nimelalamika, jibu linakuja. Yaani kama kuna mtu ananisikiliza ninachokiongea. Kwa akaniambia wewe rudi shule, yule mtu tunamtoa. Rudi. Kweli ile adhabu yangu ikarudi ikaisha. Kipindi narudi shule nimefika, ilikuwa kwanza nimeambiwa nikifika shule adhabu yangu ni kupiga fimbo sita.
Fimbo 6.
Fimbo sita. Kwenye parade, yani wanafunzi wote wakishuhudia.
Cha kushangaza nakaa wiki ya kwanza sipigwi, mpaka nafuata ofisini, jamani simnipige mimi nikae kwa amani, mbona adhabu yangu hamtaki niimalize?
Wewe unawafuata.
Nawafuata kabisa walimu, walimu hawataki kunipiga. Wanasema wewe unang'ang'ania kupigwa, nasema niliambiwa na adhabu yangu, kwa nini hamnipigi? Umeona? Nikaja kusikia kumbe kipindi nipo kule kwenye adhabu yangu nyumbani, huku alikaa kikao, wanafunzi wote wakamgeukia Matron ndio mgomvi, Matron anatuonea, Matron tabia yake kuna nini wanafunzi, hatumtaki. Matron aondoke. Matron tumemkataa. Kwa hiyo Matron akaa chini ya uchunguzi ili afanye nini? Afukuzwe kazi. Kwa hiyo kipindi narudi, mwalimu mmoja akaniambia kwamba bwana, sisi ni walimu, haijalishi kwamba ni walimu na sisi waga tunakosea. Tumekaa na wanafunzi wenzio, tumegundua wewe ulionewa, tumegundua kosa ile sio la kwako. Kwa hiyo chochote kitakachotokea bwenini, kitokea Matron kakufanya chochote, kakutukana, kaongea lugha mbovu, lete taarifa wapi? Ofisini. Umeona? Nikasema sawa. Kwa hiyo tena nikumbuka nilikuwa nachukiwa, baada ya tena nikaanza kupendwa na walimu wote hadi mkuu wa shule.
Aliondoka huyo matron.
Yaani ninavyokuambia hapo hakukata mwezi ya kumaliza. Aliondoka, alifukuzwa vibaya kiasi kwamba aliambiwa hata ndani leo alipokuwa analala asiingie, vitu vyake atolewe nje. Yaani alifukuzwa, hakuruhusiwa hata kukanyaga tena maeneo ya bwenini. Vitu vyake matron mwenzie aingie ndani amtolee. Alilia mbele za wanafunzi. Analia, alifukuzwa yani kwa udhalilishaji. Unaona? Lakini nikakumbuka niliambiwa ataondoka huyu. Inawezekana ndio hivi anafanya nini? Anaondoka.